Ziara ya naibu waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni imeendelea leo katika wilaya ya Tarime hapa mkoani Mara, ambapo katika mpaka wa Sirari amekutana na waendesha pikipiki ambao kaeleza kero mbalimbali.
Unaweza ukawa mtu unambeba abiria na mzigo wake. Kwa mfano hata wa kilo 50 labda kama ni mzigo mahindi, labda unga. Unapokutana na hizi gari zetu za ulinzi kama jinsi ulivyotaja, tunasimamishwa, tunanyang'anywa ule mzigo na pikipiki. Wana sasa tunashindwa kuelewa kwamba shida huwa ni nini.
Gari za Tanzania zinaenda Kenya, zinapakia vile viazi, zinapita chocho, viazi vinazidi kwenda. Huku tunaambiwa kwamba wamezuia viazi visiingie nchini kwa sababu ya kulinda makosa. Sasa sisi tunauliza kwamba kwa nini vile viazi mbona vinapita nje? Kwa nini visipite hapa vijana tukafanya kazi tukapata kipato kusaidia familia zetu na ndugu?
Na swala la usalama wa raia, jukumu la mwanzo ni lenu nyinyi. Lazima nyinyi msaidie vyombo hivi ili viweze kufanya kazi nzuri kwa faida yenu nyinyi.
Mtu yeyote ambaye atachukua mgeni kutoka sehemu moja na mvusha upande mwingine kiholela, akishikwa, mnajua sheria ya uhamiaji mpya ya mwaka 2016, na ukapatikana kweli mahakamani kwamba ulifanya hivyo, unafungwa pamoja na pikipiki yako au kile kitendea kazi kinachukuliwa na serikali.
Baada ya kutembelea mpaka wa Sirari na kuongea na watumishi mbalimbali wa serikali wakiwemo waendesha pikipiki, naibu waziri akaelekea kuangalia eneo la Mti Mlabu na Nyamihondo ambalo ni mpaka kati ya nchi ya Kenya na Tanzania, na kisha kuelekea katika kijiji cha Nyang'ombe katika mwalo wa Sota, na hapa kukutana na kilio cha uvamizi ndani ya ziwa Victoria.
Ninaomba Wizara ya Ulinzi au Wizara ya Mambo ya Ndani ijaribu kuangalia ulinzi wa hiki kituo kwa undani zaidi.
Sasa uongozi wa Mheshimiwa Magufuli ndio tumefanywa kazi sasa, na viboko tunabeba, halafu tunaambiwa ni kazi tu. Nimejaribu kuombaomba vinamba mpaka nikampigia Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi.
Katika kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani katika nchi yao, naibu waziri Hamad Masauni amesema serikali haitakubali kuona vitendo vya unyanyasaji vinafanywa kwa Watanzania wanaojitafutia kipato.
Tuhakikishe wananchi wa nchi hii ikiwemo wananchi wa Nyang'ombe mnafanya shughuli zenu za halali za uvuvi bila bughudha, bila manyanyaso.
Kuna wenzetu humu humu tuko nao ni maadui zetu, kwa sababu wanashirikiana na watu kutuzuru kule ndani.